Serikali inamtafuta mtoa huduma mpya wa kudumu wa mradi wa mabasi ya mwendo wa haraka kufuatia mtoa huduma wa sasa kutokukidhi viwango.
Hatua hii inakuja ikiwa ni siku moja baada ya kituo hiki kuonesha adha wanazokumbana nazo watumiaji wa usafiri wa mabasi ya mradi huo. Alfa Wawa ana mengi zaidi.
Mradi uliokusudiwa kuwa neema kwa wasafiri jijini Dar es Salaam sasa ni sukari iliyoingia shubiri.
Ukataji wa tiketi hapo katika kuingia, kama mfano kwenye ile eneo la kutokea huku kwenda huku, sehemu ya kupitia ni moja peke yake, wakati kuna njia nyingi za watu kupita, lakini sehemu ya kupitia ni moja tu, nakuta mrundikano wa watu ni wengi, muda unapoteza, labda unawahi kazini, inakuwa ni tatizo pia.
Asubuhi saa 12 magari yote yanakuwa yanapita tu, hayasimami. Vile vile gari itapotokea inasimama inakuwa imejaa kweli.
Kutakuwa na maboresho kuliko kuwepo na kampuni moja ya sasa hivi ambayo wanachelewesha. Nafikiri hilo mimi ndio naloliona.
Mara kadhaa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Selemani Jafo ametembelea mradi huo. Safari hii ni ziara yenye maelekezo.
Kwa sababu kuna mlango wa kwanza, kuna mlango wa pili, kuna mlango wa tatu, wa nne, kuna mlango wa mitano. Kwa nini nashindwa kuchukua vijana kuweka hapa? Sasa agizo langu ni kwamba hii milango yote kesho ifanye kazi. Kikubwa zaidi mnataka kufanya, muongeze maarifa zaidi ya management ya jinsi gani mtafanya kuweza kuwaopoa watu walipokuwa wamekwama vituoni. Haileti picha nzuri, watu wamekaa vituoni afu wanaona mabasi nini yanapita. Nitakuja siku yote kuja kuangalia haya madirisha yote yanafanya nini, yanafanya kazi.
Mbele ya watendaji wa mradi huu, Waziri Jafo anaweka bayana dhamira ya serikali juu ya mradi huu.
Kali tumeamua si muda mrefu tunatangaza hii kazi tena upya, kuwapata watoa huduma wa moja kwa moja. Kwa lengo kubwa ni kwamba tuwe na watu ambao watatoa huduma hii ya basi nini iende vizuri.
Alfa Wawa, TBC.
Mtazamaji wa Swahili husema ahadi ni deni. Sasa mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa mradi wa machinjio ya kisasa ya Vingunguti jijini Dar es Salaam ameomba muda zaidi kukamilisha ujenzi huo uliokuwa umepangwa kukamilika na kukabidhiwa leo hii Disemba 31.
Hatua hii ni baada ya mkandarasi huyo wa shirika la nyumba la taifa NHC kutoa sababu kadhaa za kushindwa kukamilisha mradi huo kwa wakati. Asher Thomas ana simulizi zaidi.
Mafundi wakiendelea kupaua jengo la machinjio inayotajwa kuwa ya kisasa zaidi kwa nchi za Afrika Mashariki pindi itakapokamilika. Siku tatu zilizopita nilifika hapa. Ujenzi huu ulifikia 60%. Leo ndio Desemba 31 mwaka 2019, tarehe ambayo mradi huu wa machinjio mpya ya kisasa ya Vingunguti jijini Dar es Salaam unapaswa kukabidhiwa kwa halmashauri ya manispaa ya Ilala, lakini mpaka hivi sasa mradi huu umekamilika kwa 79%.
Tatizo dogo tulilonalo liko kwenye mashine. Mchakato wa manunuzi ya mashine ni mchakato wa kisheria. Kwa hiyo tulipofanya mara ya mwanzo, wale watu ambao walikuwa wameomba kushiriki kwenye ile tenda wote hawakufanikiwa kushiriki. Na tuliamua, mara nyingi huwa kuna lawama kwenye hii masuala hii ya mchakato wa tenda, tukaamua makusudi kwamba tulete watu kutoka vyombo mbalimbali.
Likafuata ombi.
Tumeomba siku 180 nadhani kutoka tarehe hii ya leo. Kwa hiyo naamini ikifika mwezi wa 5 mwishoni hivi basi Vingunguti kazi za kuchinja nyama kwenye ile machinjio mpya zitakuwa zimeanza rasmi.
Mpaka kukamilika kwa mradi huu unatajwa utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 12 na milioni 500, ambapo mpaka hivi sasa upo kwenye hatua ya kupauliwa. Kutoka hapa Vingunguti jijini Dar es Salaam, mimi ni Asher Thomas wa TBC.